Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutafuta kukutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na FAHYMA na shabiki mmoja hapa ambaye amejitokeza kwenye page ya Instagram dada FAHYMA na kuleta habari za Paula. Kwamba licha kuwa wewe unaonekana uko na Rayvanny, unaonekana unafurahi na Rayvanny, lakini Rayvanny yeye akili yake yote inamuwaza mwanadada Paula. Ni fikra zake huyu anaitwa Sara, yeye amejitokeza akicomment, lakini FAHYMA akaja akamjibu shabiki ambaye anaita Ushakunaku kwenye page yake ya Instagram. Unaleta makasiriko, watu wanapendana. FAHYMA anaonyesha jinsi gani Rayvanny amemshika, lakini pia Rayvanny anaonyesha jinsi gani amemshika FAHYMA. Kwa kila mmoja amemshika mwenzake kweli kweli, lakini ndio hivyo, mashabiki bado wanaamini kwamba Rayvanny hana ujanja kwa Paula. Yaani Rayvanny hata afanye nini, ajirushe, ajigaragaze, lakini bado anampenda mwanadada Paula. Rayvanny hatakuja kumsahau Paula, ndio maana uliachwa akaenda kwa mwanadada Paula. Kama angekuwa anakupenda asingefanya kukuacha. Lakini unaambiwa sababu zilizopelekea mpaka mwanadada FAHYMA akaachwa ni ule ujuajijuaji na kujikuta hivi na vile. Lakini Rayvanny akaamua kurudi kwa mwanamke huyu kwa sababu aliona mwanamke wake alikuwa hamuongelei kwa mabaya kwenye interviews wala kuenda sehemu yoyote kwenye mitandao ya kijamii kuandika vitu vya ajabu ajabu kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny akaona kumbe huyu mwanamke wangu ameshakuwa sasa, ule utotototo umekwisha, asivyo amekuwa ni mtu mzima anajielewa. Ndio maana Rayvanny akasema kwamba okay, haina budi mimi kurudi kwake. Wanakwambia kwamba hata kipindi kile ambacho yupo na mwanadada Paula, Rayvanny aliamua kurudisha majeshi pia kwa FAHYMA, akawa nao wote wawili kwa pamoja. FAHYMA mwenyewe anasema hivyo, lakini pia Paula mwenyewe anakuambia hivyo, na sisi wenyewe pia ni mashahidi. Nadhani kipindi kile ambacho Rayvanny alikuwa na Paula tulikuwa tunaona baadhi ya videos Rayvanny akiwa na mtoto, lakini pia mara kitanda Rayvanny kalala kwenye kitanda cha FAHYMA, mara FAHYMA yuko kwenye kitanda cha Rayvanny na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Rayvanny aliamua kurudi kwa mwanamke wake kitambo tu baada ya kuona kidogo labda Paula mambo ni mengi kwelikweli. Sasa hapa naona huyu shabiki ambaye anaitwa Sara alikuja akamwambia kwamba ila anamkubali Paula ndio kiboko yake. Yaani Rayvanny anamkubali Paula ndio kiboko yake. Hata ufanye nini, yani lazima ukweli tukwambie Rayvanny anampenda sana Paula. Lakini huyu hapa FAHYMA akaja kumwambia kwamba hivi nyie bado tu hamjazoea, bado tu hamjazoea kwamba huyo Paula wenu ameshaachwa. Alafu akacheka kwamba yani kila siku mnaongea issue zile zile, naombeni mzoee kwamba huyo mwanamke wenu ambaye mnamtaja hapa ameshaachwa na wala hana nafasi tena kwenye hii familia. Kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa, yani kama ni kwa password basi akae. Huyo akaja sema kwamba FAHYMA, wache watasema bado hawajasema, lazima watoe nyongo zao zote, watasema na bado hawajasema. Wasi kwamba achana nao, watazoea pole pole tu watazoea, maana wameshakalia tu FAHYMA. FAHYMA mara anaumizwa na Paula, utaumizwaje wakati wewe ndo unamiliki mwanaume? Yaani ni wajinga wa mwisho wasiojielewa. Usema Paula ni mshamba, sio kiboko yake, stop. Msilazimishe issue zingine ambazo hazina maana. Wasema kwamba huyu Paula ako wapi? Jamani, hapa tunaongelea masuala ya Rayvanny pamoja na Rayvanny, mtu na mpenzi wake, halafu unatetea habari za Paula za nini sisi? Wasema kwamba usijisahau sana FAHYMA dada, manake huyo huyo ndo aliyekuacha akakufanyia madharau kama yote, akaimba na nyimbo FAHYMA wa nini akishirikishwa na Jux. Sasa endelea kumwamini. Wanaume tabia zao ni zile zile, kama aliamua kukuacha mwanzoni atakuacha pia hata this time. Kwa cha msingi wewe ni kuwa makini sana. Wasikwambia ndo alikwambia shogangu ikiwa Oman. Wasi kwamba Rayvanny kweli mwaya, inabidi wazoee tu mwaya kwamba huyo Paula wao ameshaachwa. Mamako hajawahi kuachwa, si bora huyo karudiwa, mamako hajarudiwa. Wanasema kwamba umezidi kilanga na komwe wewe. Wanasema kwamba mimi siwezi kupoteza muda wangu na watu wenye pua za nusu kama wewe. Kapua ni kama kamebandikwa. Naona hapo wanabishana.
Unasema kwamba siku Paula arudi kwa mtu wake, sijui utaenda wapi wewe. Unasema kwamba you had to comment nonsense. Unasema kwamba hebu tuonyeshe cheti cha ndoa ya Paula na Vanny Boy, alafu ndo uje uongee ujinga ambao unauzungumza kwa sasa. Unasema kwamba mtu wake kwani walizaa na yeye na kufunga ndoa lini? Hebu jipitishe huku utuchoshe, yake alishaisha kitambo. Sasa hivi tuko bize na penzi letu, yani FAHYMA pamoja na Rayvanny tuna enjoy kweli kweli. Wewe ni mjinga kama Paula mwenyewe, so what are you doing here? Unafanya nini hapa? Nilikuwa na kutafuta mai wangu, naona leo timu ati makasiriko bado wamelala, kula chuma hicho. Wasimelewa kwanza maana ya mtu wake. Hivi unafikiria Rayvanny yuko tena na muda na yule pimbi wenu? Wanasema kwamba mbona makasiriko jamani, acheni makasiriko basi. Unasema kwamba sina makasiriko, ukweli usemwe tu. FAHYMA kwa sasa ndo anayemiliki mwanamke, mtake anayemilikiwa na huyu mwanaume, mtake mstake, mtasubiri sana, lakini ukweli ni kwamba hamtoweza kumchukua tena Rayvanny. Mtasubiri sana, lakini hamtoweza kumchukua Rayvanny. Rayvanny sasa hivi ni pisi anamilikiwa. Rayvanny sasa hivi ni mtu wa watu. Wasema kwamba haya bana, sisi yetu macho wakati ukifika ndo mtajuta kwa nini Rayvanny alikuwa si mwanaume wa kumweka public na kujivunia kwamba nina mwanaume. Huyu mwanaume anabadilika badilika, wanaume wanabadilika badilika kila kukicha. Endeleeni, mtakuja kutuambia what's going on, mtakuja kulia kipindi hicho. Sisi tuna enjoy tu huku, tunacheka, tunanuna bwana. Mimi ni si mwongeaji sana. Uweke mtako hapo chini sipano kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye unatokea kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa ku turn on notification. Kwa hiyo sisi kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless taarifa na updates za kutosha. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao. See you once you see me kwa updates zaidi.